Ukiwataja watu ama wanasiasa magwiji zaidi katika taifa la Kenya, bila shaka huwezi kumkosa CHARLES NJONJO. Ikumbuke kwamba CHARLES NJONJO ni mojawapo ya watu ambao walikuwa nguzo muhimu sana katika serikali za Daniel Arap Moi pamoja na Jomokenyatta. Mwaka wa CHARLES NJONJO kuzaliwa ilikuwa ni mwaka wa 1920, na unapata kwamba aliweza kuwa mtoto ambaye alilelewa vizuri sana na kupewa elimu ambayo ilimfanya aibuke kuwa mtu wa maana sana katika taifa la Kenya. Inasemekana kwamba mnamo mwaka 1963 aliweza kuteuliwa na Jomokenyatta kuwa the first Attorney General wa taifa la Kenya, na unapata kutokana na hili aliweza pia kupata heshima ya kuwa Chief Advisor wa Jomokenyatta, na pamoja na Jomokenyatta waliweza kufanya kazi vizuri sana hadi kifo cha Jomokenyatta mwaka wa 1978. Alikuwa bado ni Chief Advisor wa Jomokenyatta, ila baada ya kifo cha Jomokenyatta inasemekana kwamba CHARLES NJONJO alikuwa ni nguzo muhimu sana ya Daniel Arap Moi kuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya. Inasemekana kwamba licha ya Moi kupata upingamizi kutoka kwa mahasidi wake wa kisiasa, CHARLES NJONJO aliweza kusimama naye na kuhakikisha kwamba anawapiku wapinzani wake na kuinyakua nafasi hiyo na kuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya. Mwaka wa kwanza, wa pili na wa tatu ulikuwa mzuri sana kwa CHARLES NJONJO na Daniel Arap Moi, lakini mnamo mwaka wa 1982 kulikuwepo na coup attempt ambayo ilitokea katika taifa la Kenya, na pamoja waliojaribu kupindua serikali ya Moi, jina la CHARLES NJONJO liliweza kutajwa. Wengi walisema kwamba CHARLES NJONJO alikuwa ameanza kwenda chini chini kwa Daniel Arap Moi, akisema kwamba alikuwa ameshindwa kuwaongoza watu wake. Na ripoti hizi ambapo zilimfikia Moi, Moi aliona kwamba CHARLES NJONJO alikuwa ameanza kuwa hasidi na akaamini kweli CHARLES NJONJO alikuwa mojawapo ya waliopanga coup ya 1982. Unapata kutokana na hili Moi aliamua kumwangamiza kisiasa CHARLES NJONJO. Inasemekana kwamba alifunguliwa mashtaka na mashtaka haya ambayo yaliendelea katika miaka kadhaa yaliweza kuchangia pakubwa sana CHARLES NJONJO kupotea katika ulingo wa siasa, na wengi husema kwamba Daniel Arap Moi ndiye aliweza kumwangamiza CHARLES NJONJO kisiasa, kwani baada ya mashtaka ya coup attempt CHARLES NJONJO aliweza kupotea kabisa katika macho ya Wakenya hadi alipoaga miaka kadhaa baadaye. Kumbuke kwamba CHARLES NJONJO aliweza kuaga dunia akiwa na umri wa zaidi miaka 100 na ameweza kuaga takriban miaka 3 ambayo imepita, na alikuwa ni mojawapo ya wasanii ama wanasiasa wakongwe ambao walikuwa bado wamesimama. Yote 9 10 ni kwamba inasemekana kwamba CHARLES NJONJO alikuwa ni nguzo muhimu sana, na wale ambao walikuwepo wanasema kwamba hakuwa na nia yoyote ya kumpindua Moi kutoka madarakani, bali ni stori ambazo zilitengenezwa na akawekelewa na Moi akaamini kwamba ni kweli alijaribu kumtoa katika madaraka. Yote 9 10 ni kwamba CHARLES NJONJO aliweza kupinga madai yote ya kujaribu kumtoa Daniel Arap Moi madarakani, na unapata kwamba aliweza kuachiwa uhuru kwa msamaha wa Moi, na kutokana na hilo aliamua kuventure katika biashara yake na kupotea katika ulingo wa siasa kabisa. Je, unachukuliaje stori hii ya CHARLES NJONJO na Daniel Arap Moi? Unahisi kwamba alijaribu kuipindua serikali ya Moi? Drop maoni yako, au sio?